Sisi wa Afrika. Lakini wewe umeona kwamba ni jambo jema kubaki hapo nyumbani. Kwa hiyo unaishi hapo ukiwa na familia yako, watoto, mke, mko hapo, si ndio? Wengine, ndugu wengine
Wako kwenye majumba mengine, nyumba sio moja.
hapo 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 kwenye
Hapa zipo Tanga zipo, yani tu hivyo yani.
ah.
Yeah. Wajua tusiishi kwa itikadi sana. Sometimes inabidi vitu vingine vya kale viwekwe museum.
Mm.
Umeelewa? Vile vizuri chukua, vingine vibaki museum. Leo wenzetu tumeambiwa sijui kuna wale vijana wanaokumbuka Aminari wanasema rudi kwa Mola, sijui ushakuwa mtu mzima.
Mm. Rudi kwa yes.
Sasa wajua hivi vitu tulivyoambukizwa ndio vinatusababisha tunaishi kwa mazoea. Leo wale wale pengine waliotukataza wao wanawaza miaka 70 ijayo. Mmeona kwenye mitandao sasa hivi Saudi Arabia wameanza kuwaruhusu wanawake kuendesha magari, ni miaka hawajawahi kuruhusiwa.
Mm. Mm.
Wametoa Miss World anatoka wa Saudia, ambayo ni nchi ambayo imeanzia mambo ya Uislamu whatever wa Arabu.
Mm.
Leo wanafikiria kujenga jumba la kilomita 2 kwenda juu. Kilomita
2.
Yeah.
yani ni sawa sawa hapa na Kariakoo. Sasa thinking capacity pia iwe tunabadilika, tusiishi kwenye mazingira ambayo tumelelewa ndio yawe hayo hayo. Rudi kwa Mola, usitoka magetoni, toka nyumbani, ushakuwa mkubwa.
Mm.
Mm.
Sasa nataka kujua pia, umesema wewe umekaa kwenye nyumba ya wazazi wako na wewe tayari umeshakuwa mtu mzima, unakaa pale kulinda mali za wazazi, lakini pia kuna watoto wako, watoto wako nao watataka kukaa kwa baba yao na wenyewe walinde mali za baba yao. Wewe mali zako ziko wapi hapo, au bado mnatumia mali za baba yako ambaye tayari ameshafariki?
Yes, mifano hiyo iko mingi sana ambayo ni ya kuiga. Mimi nawapa mfano wa baba yangu mimi, nyumba aliyokwenda kuoa ambayo ni kwa mama yangu.
Mm.
Babangu mimi ni Muomani, mama ni Mbondei wa Tanga. Kitinda mimba ambaye ni mjomba wangu upande wa mama alikuwa ni mjeshi mkubwa sana, Mungu amrehemu.
Amen.
Lakini angalia sisi ndio tulivyolelewa. Babangu alikuwa na uwezo, alikuwa na malori yale ya kubeba mchanga, mawe, kokoto ya ujenzi, sawa.
Mm.
Mm.
Amemjengea mkwewe ambaye ni bibi yangu kwetu Bonde huko. Huyo kitinda mimba mjomba wangu ninayekwambia ni kwamba alikuwa jeshini, lakini alituma hela kidogo sana, akaona mzee akaona hii hela haiwezi kutosha kujenga nyumba, alitaka nyumba fulani ndogo.
Mm.
Lakini akaja kuwa surprised na babangu mimi, fahari yake kajenga kwa mkwewe, na ile nyumba mpaka leo ipo, kajenga nyumba kubwa mara tatu ya ile pesa aliyotuma.
Mm.
Yeah.
Mama yetu mdogo mumewe kajengewa na baba yangu, kaa hapo ukipata hela utanilipa. Mtoto wa mama yangu mdogo. Yani nina historia nyingi ambazo zimetusababisha pengine kwenye familia yetu sisi tuishi kwa upendo sana.
Mm.
Mimi mpaka nafika darasa la 6 ndo namjua mamangu mzazi ni huyu. Babangu alikuwa na wake wawili.
Wake wawili.
Yes.
Mm.
Wewe unafikiri ni upendo wa aina gani hapo? Kuna kitu cha kuangalia. Tena kwenye maongezi, sio kwamba kwenye kutambulishwa.
Yeah.
Ni maongezi yalitokea kwenye msiba fulani hivi ndo nikasikia, huyu kazaa 9, huyu wawili, huyu hapa ndo kitinda mimba ya yule, ndo kumbe mimi mamangu ni huyu.
Eh.
Sijui unanielewa nani hiyo feeling.
Nakuelewa. Mm.
Kwa hiyo mama zetu wadogo wameolewa ndani ya nyumba ya mzee Kisauji hapo, simjui huyu ni mshangazi, huyu ni mjomba, huyu ni nani, anapewa eneo hapo hapo ishi.
Eh.
Kwa hiyo maisha yako tofauti.
Nafikiri hiyo ni nzuri zaidi. Jamani, tunaendelea kuwakumbusha kwamba tuko live sasa hivi YouTube, ili uendelee kuenjoy zaidi. Tuko na Babu Kisauji, moja kati ya wazee ambao tunaendelea, sio wazee of course, yani ni babu, tubaki kwenye babu
Mimi ni babu. Tofauti babu na mzee.
Babu na mzee ni vitu vile tofauti. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye ameendelea kuwa moja, yani tuseme inspiration kwa vijana wengi, haswa kwenye kuendelea kujitambua vizuri zaidi, kuendelea kujiamini kwa kila hali. Kwa hiyo tuko naye hapa, tutaendelea kupiga naye stori nyingi zaidi ili kuweza kufahamu mengi ambayo yeye yuko nayo.
Nataka kujua hiyo tofauti ya babu na mzee, utofauti wake uko wapi hapo babu? Maana kuna mwingine yuko huko anajiita babu lakini kumbe ni mzee.
Ndio maana unakuta maneno, ona watu wengi wanashindwa kutofautisha.
Eh.
Eh.
Kuna kaka, kuna dada,
Mm.
Mm.
kuna baba, kuna mama, kuna mjomba, kuna shangazi, kuna bibi, kuna babu, lakini kuna mzee tu.
Ehe. Mm.
Ukisema mzee na kijana kwanza unakosea. Ndio maana unaona hata mzee baba yako anasema, dingi au mzee yuko home leo siwezi
Eh.
Mm.
kutoka.
Mm.
Mm.
Uzee ni kujitakia. Babu ana busara.
Ndio maana zamani tunasema tunaenda chini ya mwembe kusikiza hadithi kwa babu, hatuendi kwa mzee.
Yeah.
Waweza kuta kijana kama wewe hujipendi, unachukia watu, hasira, unajichukia mwenyewe, sura inakushuka, unazeeka.
Kuzeeka.
Unazeeka, kwa hiyo uzee ni kujitakia tu. Umri ni namba tu.
Lakini babu ni busara.
Yes.
Sawa, wewe ni babu sasa, tunakuita babu. Lakini nimekuwa nikikufuatilia katika Instagram, naona ukiwa karibu sana.
Nani kakutuma unifuatilie?
Nataka nikujue.
Okay.
Nataka nikujue. Kwanza kuna ile posti ilikuwa inapostiwa sana katika magrupu kati ya R na L.
L.
Tutataka pia baadaye tuigizie hapo. Lakini nimefuatilia kitu, nimeona kwamba uko karibu sana na wasichana warembo.
Babu na warembo bwana.
Sukari ya warembo.
Yani ni mapacha.
Sisi huwa tunatia mafuta magari wanaenda kuendesha wao.
Babu na warembo, huwezi kumtoa.
Yeah.
Ehe. Sasa lakini pia kuna mmoja alikuwa anakuuliza na yani ukawa unamwambia kwamba mimi katika ujana wangu shangazi zako nimewavuruga sana.
Yeah.
Hebu tuambie ujana wako ulikuwaje ndugu yetu? Leo hii wakina Amirado wanahangaika, anashika huku anaacha huku, anashika huku anaacha huku, mwisho wa siku anasema sijampata mtu sahihi.
Well, unajua sisi tulikuwa maarufu sana kuliko pengine hata sasa hivi. Mifano nayo mizuri tu midogo midogo. Sisi tulikuwa tuna perform, hakuna mitandao kipindi hicho. Na can you imagine tulikuwa tunapiga na Get Collection. Kiingilio shilingi 500, mwisho wa show mlangoni kuna 490,000 na kitu. Hebu imagine shilingi 500 ni watu wangapi wamo ndani ya ukumbi? Mtu bendi haijaanza ananunua kreti ya bia shilingi 50, aweke sehemu, apate tu sehemu ya kuweka kalio. Kutoka ulipo kufika toilet ni issue. Na tunatangaza tu na gari ile, yo jamani tutakuwa Ilala sijui Max Bar, sijui hakuna mitandao, hakuna sijui WhatsApp status, hakuna kitu. Leo watu wanapiga bendi Get Collection, kiingilio shilingi 10,000, 300,000 hazifiki.
Yeah.
Sijui hata ingekuwa ni wewe si ungeiacha hiyo biashara?
Ni kweli.
Umeelewa?
Eh.
Kwa hiyo ule umaarufu kwetu sisi kule ulikuwa ni mkubwa mno. Ndio maana unaona mimi babu yenu sasa hivi hata hiki kilemba cha TikTok hata sina, yani sina. Ingekuwa mtu msanii mwingine hapa na mabodyguard sijui.
Angesumbua sana.
Mimi naamini kilemba cha babu wa TikTok ni cha Watanzania. Ndio ninavyokichukulia. Anaweza kukifanyia kazi akifanyie. Kwa sababu mimi sijatafuta kwa kiki wala nini, ni kudra za Allah na matusi ndio yaliyosababisha kikaja. Kwa hiyo mimi ninakuwa yani sio limbukeni sana ile.
Hapo hapo kwenye warembo babu. Umekuwa ukifanya kazi ya band.
Yeah.
Mimi pia nimekuwa nikifahamu hilo kwa muda mrefu. Wanasemaga wanamuziki wengi wa band wanakuwaga karibu sana na wanawake. Nikataka nijiulize, ilishawahi kutokea babu ukapata kesi yoyote maybe na mke wa mtu ambayo unaikumbuka mpaka sasa hivi, ambayo kidogo ilikuwa pengine kwako haikuwa moja kwa moja kwamba huyo mtu uko naye karibu hivyo, lakini ikaleta hiyo conflict ya kwamba huyu mzee bana huenda akawa na huyu mke wangu?
Kuna mawili mafupi tu ambayo ilinikuta miaka ile ya enzi zetu hizo ambayo kulikuwa hakuna simu. Waweza kukuta nyinyi mmeperform alafu after 2 weeks ndio unakuja kuambiwa ule ugomvi uliotokea Max Bar ulikuwa unagombaniwa wewe, hata mtu hujamtongoza, sijui leo wala humjui ni nani, lakini kumbe wao kule ikipigwa wimbo wanabishana wenyewe kwa wenyewe.
Okay.
Alafu kuna nyingine pia ilinitokea mimi. Kuna msanii wangu wa kike aliwahi kuandika kikaratasi kiende kwa mke wangu ili nije nifumaniwe.
Okay.
Na kweli nilikuwa nina kimada. Siwezi kusema mimi sina tena, si, umri wangu CD yangu haina nafasi ya uongo. Kwa hiyo kweli nilikuwa na kimada na kweli kile kikaratasi kikachukuliwa kikapelekwa akapewa mtoto akapelekewa na nikaja nikafumaniwa.
Ilikuwaje yani, ilikuwa kwenye mazingira gani?
Tumekaa tu yani bar. Maana tulikuwa tunapiga story. Lakini kile karatasi nilikikuta nyumbani, mimi nikakichukua. Sasa mimi ni kama vile forensic by nature. Nasema nani kafanya hiki kitu? Nilikihifadhi kile karatasi more than a month, natafuta. Handwriting ndio ilonisababisha nikajua. Angalia nilichokifanya. Nikasema ngoja nianzie ndani ya nyumba yangu.
Watoto wangu nikawapa waniandikie tu, hebu nikopia mashairi hivi. Nikaenda kwenye bendi, hebu niandikie mashairi kopi kwenye, nikaanza kufanya mwandiko, nikampata huyu, kumbe wewe ndio.
Kweli.
Nikaja nikagundua kumbe yule alikuwa ananitaka mimi, sina habari na hajaniambia, sasa mimi nitajuaje?
Na hiyo ndio ni changamoto.
Kwa hiyo nikaona hivi vitu haya maisha haya inabidi sometimes uvumilie tu. Kwa hiyo hiyo ndio ilionikuta kubwa ambayo sijawahi kuihadisia sehemu zaidi ya hapa.
Okay. Ni kweli kwamba mitandao ya kijamii imekuja kuwa sehemu ambayo inagombanisha sana mahusiano ama inakuwa ni rahisi ndoa kuvunjika?
Yes, kwa namna moja nyingine ndio hivyo yani. Kwa kweli sasa hivi habari zinafika haraka sana tofauti na enzi zetu. Mtu anaweza mkuta nyumba hii na nyumba ya tatu huko mtu ana kimada lakini mkewe hajui hata miaka 3 inapita.
Yeah.
Lakini sasa hivi umetoka sijui uko wapi huko kwenye sehemu za starehe, mtu ana simu yake kakupiga picha kairusha. Umeona, kwa hiyo habari zinafika haraka sana. Lakini ile yote mimi ninachoamini ni kwamba labda ni roho mbaya tu. Kwa sababu binadamu sisi wajua, ndio maana mimi mamangu katika watoto nafikiri waliozaliwa, mamangu mimi alimkataza nesi asinifinye. Sio ile mtoto akizaliwa anafinywa ili aliengea ili angalau atoe sauti.
Kwa nini? Atoe sauti.
Mamangu nilipewa hiyo story, mamangu alikataa nesi asinifinye. Akamwambia nesi, huyu shida atoe sauti. Mtekenye, akicheka pia si ni sauti. Kwa hiyo mimi nilitekenywa, ndio maana nafikiri babu yenu mpaka leo. Kwa hiyo nawashauri tu hata sasa hivi mama zetu mnaotuletea, mnaotujazia dunia, msiwafinye watoto, ndio maana wana hasira za maisha wengine.
Babu umeendelea kuwa vizuri. Mtoto anatoka na makasiriko.
Ana makasiriko, kalia. Sasa unakuja kwenye dunia unalia, wewe unategemea nini? Kwa hiyo mama zetu, na wewe mmoja hapo,
Kwa
mwambie nesi amtekenye mtoto.
Mtekenye mtoto. Kwa umri wako, age yako, watu wengi sana hawako katika mitandao ya kijamii hasa Instagram au TikTok.
Yeah.
Lakini wewe umeona kuna fursa huko katika TikTok, katika Instagram, kuna vichekesho, kuna mambo fulani hivi unayaweka huko ambayo yamekupa umaarufu hivi sasa.
Naam.
Unawaambiaje wenye age kama yako katika matumizi ya mitandao ya kijamii hii kama Instagram, TikTok?
Wamekata tamaa wazee wenzangu wengi wa nchi za nje au wa Tanzania ambao wako nje wanachat na mimi sana. Mi napendwa zaidi nchi za nje kuliko Tanzania. Amini usiamini, Tanzania napendwa na mapolisi zaidi kuliko raia.
Kwa nini? Kwa kuvunja
I'm proud of that. Watu wanapenda ule utransparency wangu kwamba mimi sina mbambamba. A ni A. Umeelewa eh? Kwa hiyo wazee wenzangu wa sasa hivi hapa waweza kumkuta mtu tu ni msanii mkubwa lakini kajipost tu kasimama hivi. Hana maelezo, hana gita, hana kinanda, hana maiki. Post moja mwaka mzima. Wasikate tamaa. Message yangu nini? Wasione kwamba kwa nini nianze. Kuanza ni any day. Hata leo hujachelewa. You never know, pengine posti yako moja tu ikakublast.
Kabisa.
Kuna watu wanaposti 2000 lakini hawaendi popote.
Ikakublast, yes.
Kwa hiyo mtandao sio kitu cha kukatia tamaa. Wakitumie hata leo, waanze leo leo. Wajichanganye. Wasipokuwa hawana exposure ya kutosha, mimi nipo, babu yenu mimi sio mchoyo kabisa.
Okay.
Yaani mimi, wewe angalia wenye matusi, afu ngoja niwape hii ya jamani ya mwisho. Nilikuwa nitoe niwape hii. Nilikuwa wajua posti zangu hizi za nyuma nyuma kidogo hapa nilikuwa na post naambia wajua nyinyi msiache matusi. Matusi ndio wanaonilipa mimi, nalea familia yangu kutokana na matusi.
Matusi.
Na matusi.
Ujinga wao wameacha kunitukana, hiyo unaona kama ni kweli. Sasa mimi matusi kweli, hivi matusi waweza kupeleka vocha wapi ukalipa?
Hauwezi kulipa.
Kwa hiyo akili yao eti wameacha kweli bwana.
Na namna nzuri sasa ya kucommunicate nao, ina maana una uwezo wa kucontrol pia akili yao.
Haki ya Mungu, mimi nacheka sana. Lakini nashukuru wengi. Mimi nilikuwa 2019 napata matusi 700 kwa siku. Sasa hivi 4 5 tu.
Okay.
Wengine labda wananifuata inbox kweli, babu ulikuwa hatujakuelewa, tusamee bure hivi na hivi. Kwa hiyo nawaelewa, naambia mimi nimekusamea siku ile ile. Mimi laingia huko linatoka huko. Waweza wachukue uwezi. Unaona? Kwa hiyo yeah.
Tuko live sasa hivi kwenye YouTube ya Bongo FM kwa wale ambao wanatamani kumuona Babu Kisoji, Babu wa TikTok, Babu Kitaulo. Sasa hivi limepotea hilo Babu Kitaulo. Kwa wale ambao wanatamani kumuona vizuri kabisa hapa, tukiendelea kupata mengi ambayo yeye yuko nayo. Kiukweli ni moja kati ya wazee ambao wana madini mengi sana. Yaani yuko tangu enzi hizo, kama ni kwenye upande wa entertainment industry, sijui Bongo Flava, yuko kitambo sana. Kipindi hicho yani Ukisikia Babu Kisauji kwa wale ambao wanaelewa hiyo sign tune ambayo ilikuwa ikitumika kipindi hicho kwa ajili yake, nafikiri watakuwa wananipata vizuri kabisa. Na unaweza kuwa mshindi wa Cheza Chap Chap kwa utaratibu mwepesi kabisa ambao mtu yoyote anaweza kujishindia hizo pesa. Na leo tumesema tunatoa shilingi 200,000, 250,000 kwa watu watano.
Watu watano. Kama unamtumia mtandao wa Tigo, hakikisha basi unashika simu yako hivi sasa kwa kujaribisha bahati yako. Tunasema bahati haijawa kuwa na mwenyewe. Mwenyewe ni wewe ambaye unasema sijui kama nitashinda, halafu ukawa una sita sita hivi. Kwa kubonyeza nyota 150 nyota 01 utamalizia na alama ya reli. Baada ya hapo unachagua namba 4, unabonyeza namba 4, kisha namba 3 unaweka namba kampuni ambayo ni 929296. Hakikisha unaweka na namba yako ya kampuni ambayo namba kumbukumbu ambayo ni 333. Kamilisha na kuweka namba yako ya siri. Kama unatumia mtandao wa Vodacom kwa kubonyeza nyota 150 nyota 00 utamaliza na alama ya reli. Baada ya hapo unachagua namba 4, kisha unaweka namba kampuni ambayo ni 929296. Kumbukumbu namba ni hiyo hiyo unatumia kama una Tigo, kama una Vodacom ni 333, yani 333. Kamilisha kwa kuweka namba yako ya siri na kubonyeza moja kuthibitisha kwamba umekuwa na uthubutu wa kujaribisha bahati yako. Lakini kama una Airtel Amirado,
Kwa wale ambao wanatumia Airtel, unachotakiwa kukifanya ni kubonyeza nyota 150 nyota 60 alama ya reli, kisha utaenda kwenye namba 5 pale lipa bili, kisha namba 6 gaming and betting, na utabonyeza namba 1 kwenye betting, kisha utaingiza namba 41, na badala ya hapo utaingiza kiasi ambacho ni kuanzia shilingi 1000 na kuendelea, na utaweka namba ya kumbukumbu ambayo ni 333. Weka namba yako ya siri ili kukamilisha muamala uweze kutoka, kwa maana usipoweka namba yako ya siri hakuna muamala unaweza kufanyika, ili mambo yawe rahisi kabisa kabisa. Babu, hivi ni kweli mapenzi bila pesa yanaweza kwenda kwa karne hii ya sasa hivi?
Oye, hakuna karne yote bwana, mapenzi bila pesa haendi bwana.
Wanasemaga zamani kidogo mambo yalikuwa rahisi, lakini sasa hivi kama way cost of living imekuwa kubwa, kila mtu anatamani kuwa kwenye maisha fulani ambayo ni standard na vitu kama hivyo.
Zamani watu walikuwa wanavumiliana, alafu zamani watu walikuwa wachache. Unajua dunia inakuwa sana, inaenda spidi, inakuwa, na hatuwezi kuishi maisha yale yale tu. Mitume walipanda punda, si tunapanda bodaboda. Sasa utasemaje maisha? Ya, kwa hiyo kuchakarika ni muhimu kwa sababu wanawake kwa kusema kweli, yani kihistoria au kihalisia ni matunda, wameletwa wawe matunda. Basi tu yani tumepotoshwa labda, I don't know, lakini mi nafikiri mwanamke kaitwa ni pambo la nyumba, pambo la dunia. Alitoka kwenye ubavu, si ndio historia inasema?
Yeah.
Sasa unapomrudisha wewe ukimuoa, ina maana wewe kuna sehemu ya kiungo chako ilipungua, umeirudisha, alafu enda kawa bishana naye au wamte. Sasa sio atesa kiungo chako mwenyewe.
Kwa hiyo anatakiwa atunzwe, azingatiwe kwa kila namna.
Aha. Hata nitoke nje kidogo ya hiyo, lakini imo humo humo. Ukibishana naye wabishana na wewe mwenyewe. Ndio maana tumeambiwa tuishi nao kwa akili, si ndio?
Yeah.
Akienda nje ya ndoa ni wewe umeenda, kachomoa kijiubongo chako ndio kaenda huko
Nakipeleka huko.
Kwa hiyo ina maana unapambana na akili yako wewe mwenyewe.
na akili yako mwenyewe. Hatuwezi kuishi maisha kama yalivyokuwa zamani kabisa kabisa, lakini lazima tukubali hicho. Hata mwanamke kama kaajiriwa nini, mwache tu ile hela yake iwe ya kwake, atoe kwa hiari yake, kwa sababu mwanamke hatosheki. Mfano mdogo tu, mimi hapa niliwahi kwenda kwa bibi yangu miaka mingi kumsalimia. Mamangu alikuwa anaishi huko kijijini. Sasa imagine kilichotokea, nikachukua sukari, mchele, unga, nini, umeona eh? Nimevitia kwenye gari nikaenda pap, pembeni yake hapo pana baa tumekaa. Baba, mimi nitakuwepo siku nzima, lakini mchana nitakula hapa, baada ya lunch mimi nitarudi Dar es Salaam. Nikamkabidhi na 500,000. Dakika 10 nyingi, kama dakika 20 hivi, akamtuma mtoto wa kazi, mdada wa kazi, aje kuninong'oneza, kaka, mama anasema chumvi umesahau kununua.
Wakati ulimwachia hela.
Kwa hiyo mama zetu yani wao hawataki kuona hela inapungua.
Eh.
Akivuta kanga ndani ya kabati aone zipo. Yani shida yake aone zipo.
Mm.
Kwa hiyo kama shida ni hiyo tu, kwa nini wewe usiziweke? Yani ni kesi ndogo sana.
Eh.
Hivi kweli namwachia 500,000 alafu ananiomba chumvi?
Hataki kuona kwenye mfuko wake imepungua.
Anajua
Hehe.
Eh.
au anajua ile ni kwa ajili ya matumizi mengine. Sasa akipunguza hapo hataweza kuipata nyingine ya kwenda kuongezea hapo.
Kwa akili ya kawaida mama yangu, hata sio kwa mwanamke usiwatetee.
Tunasema
Hela ya chumvi kule kwenye 500,000, hela ya chumvi inapunguza nini?
jana tulikuwa na wageni hapa studio, lakini hata siku za nyuma pia tumekuwa na wageni na mgeni hapa studio, na mwanaume tukimuuliza anatupa direction au mambo ya kuzingatia hasa unapokuwa na mpenzi wako, kwamba mwanaume anasema mjali sana mke wako, mpende mke wako, muhudumie, mpe pesa, mwanamke anahitaji kuwa naye karibu. Kwa wewe, kwa umri wako, hebu tufundishe baadhi ya vitu ambavyo mwanaume akiwa na mwanamke au mwanaume akiwa na mke wake azingatie nini na nini katika kumweka mwanamke karibu au kumpenda na akaonekana kwamba anampenda mpenzi wake.
Chachu inaanzia kwa mwanamke, msitulaumu sisi.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Chachu inaanzia kwa mwanamke, na ndio maana umeambiwa wewe ni ua. Yaani wewe siri kubwa ni kwamba usijenge huyu nimemzoea.
Mm.
Nyinyi mna tabia, nikikupa mtoto wa kwanza 25% inahama mapenzi kwa baba inaenda kwa mtoto.
Inahamia kwa mtoto.
Akipata mtoto wa pili nabakiwa na 50%.
Mm.
Na sometimes tukijipendekeza kwenu tunarudi mapema kutoka makazini. Kuna baadhi ya mamama wako hivi, anakuchokonoa kukumbusha mambo ya zamani kwamba ulimkera ili utoke abaki na watoto wampende yeye. Kwa hiyo mama zetu tujenge huu upendo, yani sisi tunaohitaji ni utoto utoto, yani tukumbushwe sekondari, primary ilikuwa nafukuza naye.
Mm.
Lakini ukiniletea userious sometimes kwenye mambo kama yale, maana yale mambo wajua ni private, ni watu wawili tu, hata kama mna watoto, lakini mkiingia ndani mna mambo yenu.
Mm.
Kwa hiyo ufundi kwa kusema kweli, yani piga ua uko kwa mwanamke. Sisi tunahitaji uchizi kwenu, utoto utoto.
Kubembelezwa
Mara umenitoa kichunusi hata hakuna, wewe nifinye tu, umeona?
Kichunusi mpaka kwenye unyayo, na unyayo hauwezi kubeba chunusi.
Mimi natamani niumbwe mwanamke hata kwa wiki mbili, afu waone watakavyo nani.
utakapokuwa moto.
Vile ambavyo utakavyojiendesha.
Miaka ya sasa tumekuwa tukiona vijana wakikaa kwenye ndoa ndani ya miezi, wanaondoka miezi mitatu, minne, mitano, wanaondoka, au mwaka anaondoka, anasema nimemchoka mwenzangu. Vipi kuhusu
Ya tatizo linakuwa wapi?
Nani kamchoka mwenzake?
mwanamke au mwanaume anasema nimemchoka mwenzangu?
Mm.
Jamani, mimi hata nikitoa ushauri wa kiasi gani, tuendeni na dunia ilivyo. Kwa kusema kweli tushaongea sana, lakini hali halisi sisi zamani, mfano tuko genge,
Mm.
Mimi hapa nimekutamani, rafiki zangu wote wanaonizunguka ninaosoma nao wanatupa sisi heshima kwamba wanajua babu anataka kujenga mahusiano.
Mm.
Hakuna simu, hakuna nini hapo, imagine.
Mm.
Kwa hiyo mahusiano, wanamuheshimu huyu dada, wananiheshimu na mimi.
Ndio.
Sisi wawili tunajenga urafiki, tunajenga upendo, tunajenga utani, mpaka tuja tukifikia kuoana.
Mm.
Kuna vitu vingi, yani kila mmoja ana vimisi vya mwenzake. Leo wewe kijana toka na girlfriend, nendeni mkakae out, alafu nichukue mimi ndio best wako.
Eh.
Tumekaa tunakula tunakunywa pale, kaka banwa na mkojo uone kitakachotokea.
Lazima utaibiwa.
Demu wako sie na mimi rafiki yako sie.
Eh. Vimeisha.
Namba ting tang, akamwambia nitakucheki, usinicheki, ataona huyu. Kwa hiyo dunia sasa hivi kwa kusema kweli, wanaopatana wakaja wakaishi muda mrefu, sisi tuwaomba iwe hivyo, lakini ni ngumu, ni ngumu kutokana pia na malezi. Unajua wengi wamelelewa na masingo mother, kwa hiyo hawajui hata familia, mapenzi ya baba na mama kwa wakati mmoja yakoje.
Yeah.
Na ni kwa nini unahisi sasa hivi single mothers wako wengi?
Yeah.
Wengi ni kosa ambalo tulilifanya sisi wazee, wala tusikatae, mimi ikiwa ni mmoja wapo. Umeelewa? Sikwepi hiyo mada.
Ndio.
We angalia, baba wa taifa alituletea uhuru, okay?
Mm.
Akaja Mkapa, akaja Kikwete, si ndio?
Eh.
Alianza akaja Mwinyi, alafu Mkapa.
Alianza baba wa taifa Mwinyi, Mkapa, Kikwete, Magufuli, alafu sasa hivi mama.
Ndio.
Baba wa taifa katuletea uhuru. Angalia ni cycle ilivyo. Alipokuja Mwinyi akatoa ruksa. Ruksa pale sisi ndio tulipojisahau kama watu wazima.
Mm.
Na mke wangu lakini na vimada 7.
Yeah.
Wale vimada 7 wote nimewazalisha, lakini wawili tu ndo nawaangalia vizuri. Watano nimewatelekeza.
Ndio.
Wale watoto wanakuwa. Akaja Mkapa wa mambo ya hujumu uchumi.
Mm.
Wale watoto wanalelewa na masingo mother, wanakuwa.
Mm.
Kuingia Kikwete washapata over 15 17.
Ndio.
Wakaanza mambo ya bodaboda. Hawajui mama na baba malezi ni yapi. Mkumbuke kile kipindi ambacho kuna uchaguzi wa Magufuli ulipokuja, Lowassa akapata kiki nyingi sana.
Mm.
Kwa sababu wale watoto hawajui maskini CCM ni nini, mfano chama ni nini.
Mm.
Umeona, wanajionea tu dunia, dunia bora twende huku, mbona huku hatuna faida yote.
Yeah. Yeah.
Kwa kile kizazi tulichokitelekeza sisi ndio hiki kinachopata tabu kutokujua maisha ni nini, malezi ni yapi ya baba na mama. Umeona? Kwa hiyo sisi tutumie upole kama watu wazima kuwaelimisha wale.
Yeah.
Tusitumie nguvu wala kuwalaumu, kwa sababu tuliokosea ni sisi. Ndio maana unaona sasa hivi masingle mother ni wengi. Sasa wewe kama single mother nilikuzalisha mimi, ukamlea mtoto wako wewe kama single mother.
Mm.
Yeye kakutana na mtu hajui baba na mama nini, atazani. Si atazaa tu naye huko huko.
Kabisa. Mm.
Eh.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo tuwe wapole, hata serikali ikiwezekana iunde tume fulani ya kutoa elimu, sijui whatever, hata kwenye mitandao kuwe kuna vyombo vya habari vielimisha hawa vijana.
Mm.
Hawana makosa. Mimi nasema hawana makosa.
Yeah.
Tuliokosea ni sisi watu wazima.
Wazazi.
Kwa maana wao wamekutana na hiyo system. Yeye amekuwa akiona kwamba amelelewa na mama peke yake ama amelelewa na baba peke yake.
Kabisa. Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa maisha ya sasa inawezekana Amiradu akawa peke yake bila kuwa na mchepuko, au mimi nikawa peke yangu bila kuwa na wanaume wawili watatu hivyo kunisaidia maisha.
Katika?
Nimekuuliza swali, kwa maisha ya sasa, vijana wa sasa, inawezekana akaishi bila kuwa na mtu mwingine wa pili watatu katika mapenzi, yaani wakashare mapenzi watu watatu watu wanne?
Hakuna. Hakuna mwenye mwenyewe, hakuna wa mwenyewe.
Mm. Kazi inaanzia hapo. Kwamba hamna mwenye mwenyewe wala mwenye mwenyewe.
Eh,
Sisi ujinga wetu wa Bongo, mimi mwenyewe pia nishawahi kuifanya kwenye kizazi chenu. Wala mimi babu yenu mtanichukua.
Eh.
wakati uko kijana.
Eh.
Hapa una utu uzima.
Eh.
Kweli?
Nimekwenda baa, jamaa kakaa na demu hivi. Demu nimemuelewa.
Eh.
Mm.
Eh.
Nampataje?
Eh.
Nikamwita mhudumu.
Mm.
Bana, ile ngoma vipi?
Eh.
Babu unaitaka? Naambia eh.
Eh.
Sasa nikamwambia 10 yako hii, 30 zake hizi hapa na business card.
Mm. Eh.
Kamvizia jamaa kwenda chooni.
Kampelekea.
Eh.
Demu kucheka kanongonezwa pa pa pa. Kaniangalia kageuza shingo hivi, akaniambia I will call you.
Kweli?
Sasa angalia, kweli siku ya pili akanipigia.
Eh.
Kunipigia nikaishi naye kama wiki 2-3. Siku nikaja nikafanyiwa na mimi kitendo kama kile, nikamkuta tu mahali hivi,
Mm.
Eh.
kashikwa mkono na jamaa eti na mind.
Eh.
Nimesahau kama nimemchukua kwa mtu.
Yaani kile ulichokifanya ndo kinaenda kufanyika pia kwako. Eh.
Kila mla kuku wa mwenzie miguu humuelekea. Watu wa Tanga tunasema.
Kwa hiyo kwa sasa haiwezekani, maisha magumu au
Very close to impossible. Very close to impossible. Sio maisha magumu, maisha rahisi, laini,
tamaa. Mm.
Mm.
yako wazi sana. Hicho kizazi nilichokuwa tukizungumzia hapa sasa hivi ambacho ni cha boda boda na hivi na hivi. We imagine kizazi kiko hivyo alafu wakakutana na social media.
Eh.
Hebu imagine huo mkanganyiko wake wa kichwa ukoje.
Ni bomu la nyuklia limetengenezwa.
Sijui umenielewa?
Kabisa.
Mm.
Akiingia mtandaoni hakuna siri sasa hivi, anamuona kule sijui Beyonce kajiachia hivi, ala, kumbe ndio maisha. Unaona? Yaani,
Eh.
kwa hiyo tuna kazi kubwa, tukubali tu matokeo, lakini tuchukue hatua kwa kweli.
Safi. Nafikiri tukirudi hapa tutaendelea mengi kuzungumza na Babu wa TikTok. Nafikiri utakuwa unaendelea kuenjoy na unapata madini mengi sana sana sana. Unasikiliza Bongo FM, lakini pia tuko live sasa hivi kwenye YouTube ya Bongo FM. Kwa wewe ambaye unafuatilia sana mitandao ya kijamii, basi utaenda pale kwenye mtandao wetu wa Instagram, tunatumia Bongo_FMTZ, na ukaacha pale comment yako kwenye post ambayo tumemweka pale Babu wa TikTok. Tuko naye hapa, tutapiga mastori mengi zaidi.
Kwa kipupwe cha Ziwa Victoria.
Ugumu wa miamba na utamu wa sato. Kelele nyingi kwa 90.0 Bongo FM Mwanza. Ita marafiki na washikaji, tusherehekee na wenetu wa 89.9 Bongo FM Arusha. Heartbeat. Hello.
Hiyo ni issue nyingine.
Inawezekana mwenzako akaa anaigiza kwamba umempata
Maigizo ni mengi, yani sio anaigiza, maigizo ni mengi siku hizi. Watu wanaishi kwenye scene.
kwenye maigizo,
Ama nakosea?
Kabisa.
Watu wanaishi kwenye scene, yani mtu tayari wewe maisha yako tayari ni kama movie.
Totally right.
Wakati unampenda huyu unayemtaka hakutaki, yani ni kasheshe.
kumbe hakutaki, ana mwingine, ana wawili watatu. Babu anakwambia kwa maisha ya sasa haiwezekani.
Hiyo ndio reality, hatuwezi kukwepa uhalisia. Wapo wachache ambao wamejipata na kweli wanajitahidi kuishi kwenye misingi na zile ahadi ambazo wamewekeana, lakini ni wachache sana, 10 kwa 1 ama tuseme 10 kwa 2.
Tuishi kwa reality, tusichague dhambi. Akiifanya mwenzako nzuri, ukifanya wewe kisirisiri unaona ni sawa. Yeah.
Mimi nikiona mtu anaibiwa naona kama anaibiwa mimi hivi. Ndio maana nakuwa siamini amini.
Kwa hiyo basi utakaa hauamini hadi lini sasa?
Ipo siku, lakini kwa sasa mniache kwanza niwe na mashaka mashaka, niwe na mguu mmoja ndani mguu
Bado yupo yupo.
Na babu naye leo ameongea mambo mazito, sijui kama utakuja kuoa.
mmoja nje. Kuoa nitaoa, lakini taratibu taratibu. Wala sio pa kukimbilia. Acha kwanza tujitafute, mambo yaende vizuri. Of course ndoa ni jambo zuri, lakini hautakiwi pia kuliharakia sana. Ukiliharakia sana nayo
Itakutokea puani.
matokeo yake utayajua wewe mwenyewe. Karibu sana kwenye Heartbeat.
Una maneno matamu, unakosaje mchumba bwana?
Tutapata. Karibu kwenye Heartbeat. Hapa tuko na Babu Kisauji, babu wa TikTok, Babu Kitaulo, mnamuitaga hivyo nyinyi wenyewe. Sukari ya warembo hapa town.
Warembo.
Warembo bana na babu. Kwa kuwa babu ni mtu wa utani na warembo bana ndo mahala pake hapa, wametulia. Kwa hiyo tuko live pia YouTube sasa hivi, kama unataka kumtazama babu sasa hivi live kabisa akiendelea kumwaga madini mengi hapa kwenye Heartbeat, tembelea pale kwenye YouTube channel yetu ya Bongo FM. Mambo yanakuwa vizuri kabisa kabisa. Lakini uzuri Jocelyn, hujawahi kumsikia babu akiimba, si ndio?
Sijawahi kumsikia.
Hujawahi kumsikia?
Ndo nilikuwa naangalia hapa profile yake nikaona pia anaimba.
Sasa kwa wale wapenzi wa live band bana, wanamuelewa vizuri. Kwa maana hapa mjini ni sehemu gani nzuri kwenye live band nzuri zile, yeye akose ratiba. Ana ratiba zake. Kwa wale ambao wanafuatilia pia akaunti yake ya Instagram, pale TikTok pia huwa anaweka ratiba kwamba leo anapiga hapa, kesho anapiga hapa, anapiga pale. Kwa hiyo kwa wale wapenzi wa live band kama mimi, basi ni vizuri tukawa tunatembelea kwenye mitandao ya kijamii ya Bablum Kisauji, mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo tutasikia hapa kibao kimoja wapo, mzee wangu. Tuko vizuri lakini.
Yeah, tuko vizuri. Kipindi chenu na huo wimbo nafikiri unaendana sana kwa sababu ni true story ambayo ni mabishano kati ya mwanamume aliyotendwa anataka msaada na yule mwingine aliyotendwa asema mimi sielewi, sitaki kusikia.
Vinaendana.
Umeona? Kwa hiyo ni message nzuri sana.
Kwa hiyo tutaenda sawa. Okay.
Kwa maisha ya sasa babu, sasa hivi vijana wamekuwa wakilalamika. Tunasikia wimbo kwanza?
Nafikiri tungeenda kwanza tungepata kidogo burudani kwa babu hapa.
Haya, tutarudi.
Nitakuwa nausikia huko au?
Vaa headphone.
Utausikia.
Nivaa headphone. Oh.
Vaa headphone ili tuende sawa.
Ili nijirushe.
Usishangae kwa nini nimelewa tena.
Ehe.
Wow. Aha.
Usishangae kwa nini nimelewa tena.
Huyo jamaa aliyotendwa ndo ananiambia hapo.
Okay.
Njoo rafiki, usizingue.
Tunaweza tukacheza pia. Hebu tucheze kidogo babu.
Njoo rafiki, nikutonye.
Hapo bado.
Laiti Mungu angenipa uwezo wa kuhukumu viumbe walougua mapenzi wana viti vyao.
Aha.
Ashura kantesa.
Hayana ujanja, hayana ujuzi, mizizi hirizi na mgamganguzi nimepitia mie.
Namjibu sasa.
Ehe.
Siendekezi mapenzi, acha nipambazue. Nampa kinyamwezi, lakini vugu daily. Nitundike mahirizi eti kuwa na yeye. Ushamba huo siwezi, bora nilewe.
Kucheza babu Hivi?
Ehe.
Mizizi hirizi, mganga mganguzi, tupa kule, tupa kule.
Ah.
Mizizi hirizi, mganga mganguzi, tupa kule. Sijali lolote. Jali lolote. Halo.
Wow.
Mizizi hirizi, mganga mganguzi, tupa kule, tupa kule. Wajua mimi na rapu pia.
Ehe.
Aha.
Sikiza. Nimeamua sitaki kugandana gandana kusumbuana mbuana. Nipe changu shika chako, ting tang ting tang, sepa.
Awe.
Kuna nini tena? Kwenye ndoa nilipigwa na kitu kizito, nikaingia uhawara kabila halina miko, mjomba na mwanawe live kwenye kichocho kichocho.
Aha. Guy.
Usishangae kwa nini nimelewa tena.
Oh. Eh. We.
Usishangae kwa nini
Ah.
Okay.
nimelewa tena.
Ah.
Mizizi hirizi, mganga mganguzi, tupa kule, tupa kule,
Yani mpaka mseme.
Na watasema.
Ah, babu ametufanyia surprise.
Yaani mpaka waseme. Moja kati ya nyimbo pia nzuri sana, ni wimbo mzuri kiukweli. Una majibizano.
Hatukutegemea kama tutacheza mziki leo hii hapa. Hatukutegemea kama utapata mgeni ambaye anaimba. Babu uko vizuri. Hongera.
Asante. Asante sana.
Oh, sasa hivi kwenye masuala ya live band hizo ambazo umekuwa ukizifanya, kunayo namna yoyote ambayo unaona kuna wewe uwezo wa kuzalisha vijana wengine wengi zaidi, ama umekuwa ukifanya hivyo pia?
Yeah. Hata timu nilionayo nashukuru wananielewa. Walikuwa kwanza hawanielewi kwa sababu mimi what I believe, na nilipata hiyo bahati ya kusoma huko Marekani kuhusu quality and sound and everything. Wananielewa na naenda nao vizuri, na wengi wananifuata inbox kutaka kujua what is going on, kwa nini ukipiga wewe kuko hivi, ukipiga wengine kuko hivi. Kwa hiyo hicho kitu ninacho, lakini sio kwamba eti nina shule au darasa maalum. Madarasa mengi huwa nayatoa kwenye mitandao. Kwa hiyo anayetaka kujifunza, the problem of sisi wa Afrika wengi, ukiposti kitu cha maana watu hawaji.
Wanataka kitu cha kipozi.
Sijui unanielewa. Sasa inatuia vigumu pia hata kuwapa hiyo elimu, lakini hatutachoka kwa sababu wapo ambao wanajifunza. Maana sio lazima upate watu 1000, hata ukiwapata 100 ambao wame capture what you are doing, it's good for me.
Okay.
Umeona, it's good with me, I mean. Kwa hiyo hiyo ndo aim yangu. Mimi najua wanaonielewa wananielewa na wanaotaka elimu wanaipata.
Wale ambao wanatamani elimu basi wataipata elimu.
Yeah.
Wale ambao wanataka mambo mengine watapata mengine. Sawa, babu, umekuwa karibu sana na Chief Goodlove. Huyu ni TikToker pia, ama mtu ambaye yupo socialite.
Yeye hapendi kuitwa TikTok.
Yeye ni socialite.
Asema yeye tajiri.
Tajiri ambaye ni socialite, yani amekuwa mtu wa mitandao.
Yeah.
Na kuna kipindi ilikuja ile story ya kwamba tajiri vimbao, kwamba utajiri wake sijui si wa kweli, ni mtu ambaye anatengeneza tu content na vitu kama hivyo.
Yeah.
Na wewe umekuwa naye karibu.
Yeah.
Ni kweli jamaa hayuko kwenye huo utajiri ambao tunauona kwenye mazingira ya mitandao ya kijamii na vile ambavyo watu pia wanampokea?
Kilipotoka kile kitu cha mambo ya vimbao, mi siku ya pili tu ya tatu niliposti TikTok yangu nikamwambia nawapa siku mbili tu mtafuta hivyo vitu vyote.
Okay.
Vyote mtavifuta na mtaona aibu. Nobody can act like 3 years continuously. Hiyo pia ni akili ya kupewa. Wewe wasema huyu mtu ana act tu, ana act miaka 3. Wewe umeact miaka mingapi? Hata siku 3 huwezi. Halafu bado still unataka kupewa. Sasa hivi mbona hao wanarudi wenyewe? Naliwaambia mimi nawekea milioni 10 hapa.
Yeah.
Mkimu unfollow huyu mtu, njoni mgawane hii. Hakuna hata mmoja alikuja. Kwa hiyo Waafrika tusikurupuke kwenye kumjaji mtu. Wengi wakiona posti yako moja tu washakuhukumu wewe ni nani. Umeona eh?
Yeah.
Which is not right. Mimi nasema wale wasipungue, wale tunawaita mafebru ng'ombe sasa hivi.
Nimelisikia hilo ehe.
Umeona? Wasipungue, lakini hatutoacha kuwajibu kwa kupotosha kizazi kijacho.
Yeah.
Kwa sababu kuna wengine akiona lile tusi alotukanwa chifu au mimi au wewe, analichukulia kwamba ndio maisha. Kwa hiyo sisi hatutakiwi kunyamaza. Lakini tunaombea Mungu. Mimi nawatolea sadaka kila Ijumaa. Mafebru ng'ombe kila Ijumaa.
Natoa sadaka kwa watoto ili waendelee kuzaa kizazi kama kile, ili watoto wetu nao pia waje wanufaike kwa kupaishwa na matusi. Kwa hiyo Chifu Haekti ni mwanangu sana, mwanangu hapa nilikuwa na chat naye mimi. Na kama Mungu ananiambia hapa, nimesikiza voice, ananiambia, nikamrushia hapa kidude, nikamwambia niko live. Akanambia basi poa, lakini Jumamosi birthday yangu tunafanyaje babu? Twende zetu Yech Club huko siku nzima kwenye maji tupige live band. Hapa sasa hivi kaniambia.
Nafikiri tutapata nafasi pia ya kuzungumza naye.
Namwambia tukitoka tu nitakupigia hapa sasa hivi tuyajenge, na maana yake Saturday I'm free. Kwa nini nisifanye kitu cha mtu ambaye anani feel na mfeel?
Na sisi tutakuwa free pia.
Wala hamna shida hilo.
Anajialika wenyewe.
Tunaomba mwaliko.
Hilo wala halina shida, kwa hiyo tutazungumza naye.
Sawa sawa. Ya, kwa hiyo tusikurupuke kwenye kumuelewa mtu. Hata wewe naamini wewe umepigwa vita sana. Mimi nilikuwa nakuona, sikujui leo.
Yes.
Nimekuona.
Popote palipo na matokeo chanya ama vitu vizuri, lazima watu wafanye hivyo. Hiyo ni kweli.
Okay.
Wanasema mti wenye matunda mengi
Unapigwa mawe.
Unapigwa mawe.
unapigwa mawe.
Utaamua wewe sasa ukate tamaa ama uendelee kuzalisha matunda kwa faida yako.
Yeah.
Sijui unanielewa hapo?
Yeah.
Kabisa.
Niendelee kukumbusha kwamba siku ya leo tutatangaza washindi watano ambao watajishindia shilingi 200,000, 250,000, yani 250,000. Watu watano watashinda hapa kwa kucheza na Cheza Chap Chap, na utaratibu ni mwepesi sana Jocelyn, eh?
Utaratibu ni mwepesi kwa wewe ambao unatumia mtandao wa Airtel, kwa wewe ambao unatumia Tigo, unatumia na Vodacom. Kwa wewe mwenye Tigo, kwa kubonyeza nyota 150 nyota 01 utamalizia na alama ya reli. Baada ya hapo unachagua namba 4, kisha unachagua namba 3, unaweka namba ya kampuni ambayo ni 929296. Namba ya kumbukumbu namba ni 333, yani 333. Lakini hakikisha unaweka na namba yako ya siri ili kuruhusu namba yako hiyo ingie katika draw ambayo tutaenda kuichezesha. Tutakapokuwa tunahitimisha kipindi, tutawataja watu watano ambao kila mmoja ataondoka na shilingi 250,000. Jana tulitoa 200,000, juzi tulitoa 100,000. Tumekwambia kadri siku zinavyozidi kwenda tunaongeza dau, inawezekana bahati ikawa ni ya kwako. Kwa wewe mwenye Vodacom utabonyeza nyota 150 nyota 00 utamalizia na alama ya reli. Baada ya hapo unachagua namba 4, kisha unaweka namba kampuni ambayo ni 929296, namba kumbukumbu ni 333, na hakikisha unakamilisha na kuweka namba yako ya siri ili basi uwe ni mmoja kati ambao wamekuwa na uthubutu wa kujaribisha bahati. Kwa kubonyeza moja utakuwa umethibitisha. Kama unatumia Airtel utabonyeza nyota 150 nyota 60 utamalizia na alama ya reli. Baada ya hapo unachagua namba 5, kisha namba 6 ambayo itakuwa imeandikwa gaming and betting, kisha utabonyeza namba 1 ambayo itakuwa imeandikwa betting. Utabonyeza pia namba 41, hakikisha unaweka namba kampuni ambayo ni 333, yani 333. Kamilisha na kuweka namba yako ya siri ili uwe ni mmoja kati ya ambao watu wameshiriki kujaribisha bahati yao.
Na uzuri ni kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda na dau pia linaongezeka.
Na dau linazidi kupanda. Kuna mwingine anasema mimi kazi yangu nasubiria siku ya mwisho tu ambayo siku ya Ijumaa. Ijumaa ambapo tutatoa dau kubwa zaidi.
Dau kubwa zaidi, si ndio?
Lakini cheza sasa inakupa nafasi pia ya kuweza kushinda hiyo siku ya Ijumaa.
Kabisa. Babu, mi nafikiri ungewaambia mashabiki zako, watu wanaokufuatilia na wale tunaoita sasa hivi nini, mafebru nini?
Oi.
Mafebru ng'ombe.
Lolote la kuambia hao mafebru ng'ombe ambao wamekuwa mara nyingi wakijaribu kupambana na wewe mitandaoni na vitu kama hivyo.
Mimi
Kosa febru ng'ombe hilo manake nini?
ng'ombe ni viumbe ambao kidogo hawana akili timamu. Na February ndio mwezi mfupi kwenye miezi 12. Kwa hiyo nimebuni neno langu Febru ng'ombes. Mara una miezi na siku 28, mara siku 29, ndio mfupi kuliko wote.
29.
Kwa hapa hata pia wenye matusi akili zao pia fupi.
Oh, kwa hiyo ndio maana umekuja.
Nilitaka kila mwezi niwabadilishie, lakini sasa naona hili dali limekaa utamu hili silibadilishi.
Limekaa muda mrefu eh?
Wanaoelimika mimi nashukuru na furahi, wasioelimika basi shauri yao tena wenyewe, hakuna njia ya kuwatoa. Lakini Tuishi to end of the day, kila mtu na maisha yake. Kwa hiyo mi sijui wanaambiaje wapenzi watangazaji, mnamwagaje babu au ndo ninaaga hivyo tena?
Bado tuna maswali.
Msinichoke bado. La ilaha, hii imeenda hii.
Maswali yako mengi.
Babu tumezungumza naye sana.
Babu wa TikTok au umechoka wewe?
Ah, mi sijachoka, mi huwa sichokagi.
Tumezungumza naye mengi sana. Nafikiri tutapata nafasi nyingine pia. Mara zote unakaribishwa sana hapa Bongo FM. Hii ni familia yako mpya, tukukaribishe hivyo, na popote tutakapokuwa tunakuona wewe kuna jambo lako, tutashirikiana na wewe vizuri kabisa.
Yaani kwa kweli mkinichoka mtawalani. Kwa sababu kwanza nimependa kwanza hata environment kwa kusema kweli ya.
Haiwezi kutokea hivyo.
Pako poa
Yaani pako ile imenikumbusha Unyamwezini. Kwa kweli nilipokuwa Bloomington Indiana kule naona da, bwana vitu ndio vimefika huku. Kweli.
Sawa, tunaagana na babu hivyo, lakini tunarudi kuwatangaza washindi ambao wamejishindia na pesa chapchap.
Kwa mimi naruhusiwa niondoke.
Ni kabisa babu, tuko pamoja na wewe.
Niwakumbushe tu mimi ninapopatikana.
Okay.
kabisa.
Kwa hiyo mimi kila Ijumaa ninakuwa Tiffany Diamond Hotel Posta, Makunganya Street is the right place to wait for traffic jam. Babu anarudi tena upya pale.
Okay.
Kwa hiyo mje sana pale, happy hour zipo na nini. Na Jumapili ninakuwa Mikocheni, Sawa Sawa Bay, nyuma ya Palm Village Mall pale.
Okay.
Ya, tunakuwepo pale. Kwa hiyo we nipe tu nyinyi watangazaji wawili nawapa ofa. Mnataka Ijumaa au Jumapili niwaalike?
Nafikiri Jumapili itakuwa vizuri zaidi.
Tena family day hiyo. Je, mna family mtakuja nazo?
Tutakuja nazo. Mimi nitakuja, mimi yangu nitakuja nayo. Amirado najua hata kuja nayo.
Nitajitahidi nikusanye hata majirani.
Hata yeye ni familia yetu. Familia sio lazima uwe na watoto. Lakini kila kitu juu ya babu, unawapa hiyo ofa na
Usihofu.
Sawa, tutafika hapo babu.
6 PM. Asanteni sana jamani.
Aya, asante kwa kuja.
Watu wanasema mimi kama guta la nazi, mwenzako unanikokota ama nikokota, najua.